Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid wa Kisiju, Mheshimiwa Sheikh Zailai Ibn Hassan, Sheikh wa wilaya Temeke, mkurugenzi wa mambo ya uhusiano wa kimataifa BAKWATA, mlezi wetu Sheikh Othmani Ali Kaporo, meza kuu na nyote mliohudhuria, mashekhe wote kwa nafasi zenu, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilimuona na diwani wa kata ya Buguruni yupo eh? Mheshimiwa Shekhe, kazi niliyopewa ni kuombe usimame ili uzungumze na hadhira hii ambayo imetukuka na malengo ya shughuli hii yamekwishaelezwa. Napata tabu kidogo katika maandalizi haya ya mwaka huu, pamoja na yote lakini huwa tunakuaga hapa na maiki zenye rangi tofauti tofauti, lakini leo iko nyeusi peke yake, na hatujajua Mheshimiwa Shekhe unapenda kutumia rangi gani, ni ile yenye uwezo binafsi na kipaji maalum au ile rangi ambayo inategemea msaada wa refa kama Changwaru. Lakini leo iko hii nyeusi. Kwa hivyo tukuombe kwa heshima zote na taadhima usimame ili uzungumze na rangi hii hii nyeusi ambayo kwa upande fulani pia inawakilisha vile vipaji maalum na uwezo binafsi. Kwa hivyo tukuombe Shekhe, kwa heshima na taadhima uzungumze na hadhira hii ili ufanye majumuisho ya yale yote ambayo yamekwisha semwa. Na hapa tuko Buguruni katika wilaya hii ya Ilala, eneo ambalo zamani lilikuwa likisifika kivingine, lakini sasa tunasifika kwa mambo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nikuombe usimame ili uweze kuzungumza na hadhira hii. Karibu sana mheshimiwa.
Ya Rabbi salli ala Nabii Muhammad. Ya Rabbi salli ala Nabii Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi. Tusemen amin. Wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, watukufu wakubwa wote wa meza kuu, pasi na kuyataja majina, nafasi na vyeo vyenu, kwa kuogopea mambo mawili.
Kwanza kukosea majina yenu, lakini pili kuogopea hatari ya kukasirikiwa pale nisipozitaja vyeo vyenu. Wakati tunaoishi sasa, bora mtu umsahau jina lake kuliko kasahau cheo chake. Naweza mtu tu siku ya pili akakwambia hakuniona mie pale kama nipo shehe wa wilaya, ikawa tena ugomvi. Sikusudiwe shehe, lakini ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Sasa Mwenyezi Mungu ametuumba na tumegeuka. Baada ya kutizama dhati zetu na shakhsia zetu, tunaangalia nafasi na vyeo vyetu. Ni wakati mgumu sana, lakini nyote niwaamkie kwa maamkizi mema yenye baraka na amani tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati umekwenda na mengi yashafanyika, na mimi nimekuja mwisho mwisho. Inawezekana ikawa nimewashinda kwa sababu al-umuru bikhawatimiha, mambo siku zote huzingatiwa mwisho wake. Hata wewe ukipata bahati ya kwenda kwa shekhe ukamkuta mwisho mwisho kabla hajakufa kwa miaka michache, ukasoma kwake, unapata zaidi kuliko wale waliomkuta katika ujana wake. Sababu kijana ndio kijana, mchanganyiko wa mambo ni mengi sana. Wewe watizame mashehe vijana wengi, utaona wanavyochemka. Sehemu hata sio kutia irabu, yeye anatia irabu tu, ni ujana wake ule. Kisha kutwa mtu anaswalisha huko anatia irabu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu mubtada, alhamdu mudhafu, rabbi mudhafu ilaihi. Ujana. Sasa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwisho aliwahi kusikika akisema, akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'al khaira yaumi akhirahu wa khaira amali khawatimahu, sawa, wa khaira yaumin yauma alqak. Mungu nakuomba unijalie mwisho mwisho tu uliokuwa wa kheri. Nasi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Amekuja Sheikh Ali kakangu akasema nifanye majumuisho, nikamwambia haya, nimetawasali naye kwa sababu mwanzo sikusikia msemaji wa mwanzo sikumsikia, lakini nashukuru kama ni watatu, wa pili na watatu nimewasikia, kaka yangu Sheikh Muharram bin Mziwanda na ndugu yangu Sheikh Hussein Pocho. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awaongezee maarifa, awafanyie wepesi katika maisha yao na awaongezee elimu ili waendelee kutunywesha. Sote tumewasikia na makamu ya maneno yao ni mambo haya tusiache. Hilo ndio lengo, pamoja na vionjo vingi walivyotia na shawahidi mbalimbali walizozitumia, lakini kiufupi wametutaka tusiache mambo haya kutokana na tija nzuri na faida zake kwetu sisi, lakini kadhalika na kwa wale waliotutangulia. Ndugu zanguni, ndo majumuisho nafanya nikae chini. Dunia mnaiona hii sasa inavyokwenda hivi, hili neno hivi nadhani halina haja ya tafsiri na taawili. Dunia tunaiona inavyokwenda hivi, tuna haja ya kufasiri hiyo hivi. Kila mmoja hili neno lishakuwa ni mutawatir kwake na halina shaka. Hivi dunia inavyokwenda hivi, sababu yake kubwa ni ubinafsi wa wanadamu. Ile iliyokuja katika Qur'ani, Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sika hiyo. Wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Sadaqallahu alazim. Qurani hiyo. Bahati mbaya watu sisi tunaisoma Qurani kwa msomo mmoja tu. Sikusudii tanawiati za makamati na angham, la, nazungumzia katika upande wa mazingatio ya Qurani. Qurani kuna kuisoma kwa macho kama hivi unavyosoma, unakaa na msaafu wako mbele, kisha unateremka nayo, macho yanafanya kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Unaisoma, unaitizama mwenyewe. Huu ni usomaji mmoja. Bahati mbaya wengi tunaishia hapo. Misahafu tunasoma lakini macho tu, na kutoka pale hatujazidi chochote. Sheikh Hamis Changwanga tunaisoma na unashindana, mimi na uwezo dakika 7 natafuna msahafu, mwingine dakika 7 juzu moja. Na kweli kuna wanaume ukikaa ukiwasikiza usoma usikii chochote, ile spidi yake. Kajisemea babangu mzazi, Mungu amrahamu, Mzee Alhaji Omar Kawambo, anasema Qur'ani ina namna nyingi. Kuna Qur'ani na Qur'ani na Qur'ani na Qur'ani. Umeelewa? Qur'ani ndio ile kama hiyo tunayoisoma soma nzuri, lakini hakuna Qur'ani mtu anatamka he tupu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Kisha ukisogea kidogo nakutana na Qur'ani, alhamdulillahi arrahmanir rahim maliki. Wapo maisha yao. Kisha kuna Qur'ani, hizo vurugu zake sio mchezo, ndio uisikii kitu. Msicheke, tupo katika kukumbushana. Sasa kuna usomaji wa Qur'ani huo wa kutizama tu, bahati mbaya, lakini wanasema kuna kusoma Qur'ani kwa akili, kwa ambayo hiyo hata mtu asiokuwa na macho anasoma. Sasa anaisoma mtu mwingine kule, lakini akili yake inafanya kazi kuitafuna ile Qur'ani na kuitafakari. Fungu la ngapi hilo? La pili. Kwanza tujiulize kabla ya la tatu, tushazingatia siku moja tofauti ya usomaji wa Qur'ani kwa macho na kuisoma Qur'ani kwa akili? Usomaji wa Qur'ani kwa akili ni kama vile nini tofauti ya ikhwanu na ikhwa? Ushajiuliza siku moja? Innamal mu'minuna ikhwa. Ikhwa, na kule akasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina fa asbahtum bi ni'matihi ikhwan. Ikhwan Na ikhwa zote ni jamu ya akhu. Sasa ushajiuliza akili yako, kwa nini ikhwan? Kwa nini ikhwa? Ukiona ushaanza kuwa na mushkeli huo unajiuliza uliza, jua umesogea sasa. Wajaa ikhwatu Yusuf, Yusufa, ikhwatu, Sawa sawa. Wanaza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwan. Umeona zinabadilika badilika hizo. Jiulize. Ukiwa hujajiuliza na unateremka nayo kwa namna yoyote utakavyokuwa nayo, ujue bado hujaishughulisha akili yako katika Qur'an. Wewe bado upo daraja ya kwanza kuisoma kwa kuitizama. Aya, tumsalie Mtume Muhammad. Lakini kuna kuisoma Qur'ani kwa moyo sasa, daraja ya tatu. Daraja ya tatu. Hawa ni wale wanaosoma Qur'ani kidogo, hawaendi mbele ila waanze kushughulika na kile walichokisoma kimatendo yao, ala makami tatbiq. Wala taqrabu zina, aendelee. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, aendelee. Anasimama moyo wake unaanza kufanya kazi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, anajifanyia research yeye, hal yaqulu qawlan sadida. Wala taqrabu zina, anaifanyia kazi, au akitoka pale anajihesabia, mtaa huu nimemaliza wote. Tumsalie Mtume Muhammad. Hiyo daraja ngapi ambayo Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna. Na usomaji wa mwisho ni kuisoma Qur'ani kwa roho. Sasa huyo hawezi kusoma aya yoyote wala kuisikia isipokuwa atalia, na atapenda kusoma Qur'ani, akisoma kidogo anaambia msomaji, hasbu, utaniua. Kama hapa tulivyomsikia Sheikh Ndete akisoma Qur'ani. Hao wenyewe wanaosoma Qur'ani na kuisikia Qur'ani kwa roho asingemaliza maaya yale aliyosoma pale, na hata akisoma Allah asemi, ikitajwa pepo anaiona, ukitajwa moto anaogopa. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan, umomote analia. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hii ndio bahati mbaya tulikuwa nayo sisi. Hata tukisikia ile aya niliyotanguliza kusema, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi, angalia jumla, hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Hatuko darasani, lakini tungesema sema kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema katika Qur'ani, wa uhdhiratil anfusu shuha, nafsi zimeumbiwa choyo. Sote sisi ni wachoyo. Choyo hapa haina maana ile kumnyima mtu anachokitaka katika pesa au chakula au biskuti, sio hicho. Choyo hapa maana yake ni kule kuamka asubuhi upendi kujivutia magumu na mazito na mabaya. Wakati wote unapenda kusikia mwenzio ameingia katika matatizo. Hakuna hata mmoja katika sisi hapa tuliokaa hapa na wengine, lau angeamka asubuhi leo akisema leo ningeamka sina hela ningefurahi. Nani huyo? Kwamba leo ningeamka nimechacha, mambo yangekuwa mazuri, nisingetoka kwa furaha. Nani? Lau ningeamka leo naumwa, mambo yangekuwa mazuri. Ni yupi? Yeye anapenda kusikia wenzio hawana hela, wengine wenzake wameumwa, wengine wamekufa.
Hii mnanielewa vizuri? Wa uhdhiratil anfusu shuh. Sasa shuh hii ndio anayoitaja pale Mwenyezi Mungu, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, yule ambaye kwamba anasahau choyo cha nafsi yake akatoa alichokuwa nacho yeye chochote akampa mwenziwe, huyu kafaulu. Ndiyo sababu ya watu kuweka vitu kama hivi. Afa minna. Nimalize majumuisho. Ikiwa hutotoa nafasi ya pumzi yako kwa kusema hata kunyanyua mikono tu, ya Rab, fulani huyu msamehe, fulani yupo katika rehema zako, mpokee. Ikiwa hutoweza kufikia hilo, wewe utampa mtu nini? Hela hukumpa, maua yake hukumpa, sifa hukumsifia. Maana hatupendi kusifiana sisi, hatupendi. Ukampa mtu haki yake, fulani yule ana sifa kadha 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 kadha. Wallahi, hasa sisi watu kusoma soma dini tuna tabu, na ukitaka kujua jitizame wewe, mimi, unajua kabisa huyu mimi kanishinda, simuwezi mimi katika ilmu. Lini umekwenda kwake kusoma? Ndio shuha yenyewe hiyo, ndio choyo hicho, wallahi ndio choyo hicho. Ile kuogopa tu, nitaonekana mimi mwanafunzi wake, subhanallah, nitaonekana naenda kusoma kwake. Unakufa na ujinga mtu, jahili, unakufa na ujinga. Sasa sisi hatulipendi hilo jambo. Hawakuwa hivyo watu wenyewe. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Ndio maana yake. Ukiisoma Qur'ani kwa akili ukaisogeza katika moyo utakuta haya. Tuendelee mambo haya, tuwaombee Mungu wazee wetu, walimu zetu, wamefanya mambo makubwa sana. Mimi mara nyingi ikija katika hadhara zenye minasaba kama hii husema kule Magomeni nilipozaliwa mimi, mabondeni kule watu walikuwa wanakaa kwa mobu, kwa vikundi, hao wanaitwa Faitami, hao wanaitwa nani sijui Jugunumehu. Nyie kule kwenu wale watemi walikuwa wanaitwaje? Kiboko msheli. Au kiboko msheli wanakutia mikwaju mchana mbele ya mkeo. Mimi nimetoka katika jamii kama ile, leo navaa kizibao natamka Qur'ani hivi. Qur'ani naitamka na popote nakwenda, popote nakwenda, nikitua tu wanajua huyo mtu wa Qur'ani kaja, pamoja na mapengo mapengo nilokuwa nayo. Hivi mtu alionisaidia hivi kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu msamehe, Mungu atakasirika? Mungu huyo wapi? Tungekuwa nani sisi saizi? Tungekuwa nani? Basi hata hadithi nyepesi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuijui. Hii si amu hadithi Sheikh Hussein, man sana ilaikum ma'rufan au man sana ilaikumul ma'rufa. Watu wa balagha nyie na minaha ilo gubujika namna hii. Man sana ilaikum ma'rufan, ya salam, yoyote man amwe man yoyote aliokufanyieni wema wa aina zuri aina Mungu, Mtume anasemaje? Fakafiuhu, amri ya Mtume, mlipeni. Sisi tuna haki ya kuwalipa watu, lakini alijua kama tutakuwa madhaifu, madarueshi, masempete, hatuna kitu. Ndio akasema fa illam tajidu ma tukafiunahu bi, mkikosa cha kumlipia mbele, fad'u, muombeni Mungu. Kasema dua ya aina gani? Dua ya aina gani aliyoitaja hapo? Muombeni Mungu. Haya, wakati gani ametwaliki? Muombeni Mungu akiwa hai tu, kasema hapo. Muombeni Mungu akifa tu, kasema hapo. Sheikh Hussein, fad'u lahu, muombeni Mungu, yani wakati wote muombeni Mungu akiwa hai, muombeni akifa. Basi hata hadithi ipo.
Labda haifai. Nani anaelekeza hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna haki pale tunapofanyiana mema tulipane. Ikiwa tumekosa, kilipo chema kabisa ni nini? Ni kunyanyua mikono tu, na wala msio na wasiwasi mkapata tabu akina Sheikh Hussein, mkapata tabu kwamba Qur'ani inafaa au haifai. Qur'ani yafae maji, katika hadithi ya Mtume yafae maji, isifae Qur'ani. Si ipo hadithi ya maji eh? Ipo hadithi ya maji kuhusiana na waliotangulia mbele haki, au hakuna hadithi hiyo? Ipo, tena ziko nyingi. Sasa maji na Qur'ani nini bora? Kitabullah. Tena kimepangwa vizuri, someni msahafu mtakaposoma, mkimaliza maneno yako wazi, ndo dua hiyo. Allahumma athibna, umeona imeanza bimahdhi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min alqur'ani alazim wa awsillahumma dhalika thawab mithla thawabi dhalika ila hadrati habibina. Mjanja tunamtia kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake wote, bwana mkubwa tunampa yeye kwanza, kisha tunawataja wa ajdadina wa abaina, wanaingia wengi wajaddatina sijui nani hawaingii wa umo, tunapachika pachika tena wa ummahatina, tunawajaza jaza wa muallimina wa mashaikhina wa dhawil huquqi alaina wa man awsana bidua wa man dhalamnahu, mpaka wale ambao sisi tuliwafanya vibaya wote Mungu. Wakad yahwi tafasila man yastahdhiru aljumala khudh minna jumalan wala tutalibna bitafasil. Huyo Mwenyezi Mungu, Mungu akiomba we muombe unavyoweza, Mwenyezi Mungu anakubali. Wana makosa gani wale sana? Mungu, hizo thawabu za hii Qur'an tuliosoma hapa tupe kwanza, umeelewa? Alafu kwa thawabu kama hizo zipitishwe kwa Mtume bwana mkubwa mjanja wetu, kisha na watu wake kadha kadha kadha, alafu na wazee wetu, mababu, mabibi, walimu, mashehe, madaruweshi wote wakina Abdurrahman wote wa Mungu wape hao. Ni dua hiyo tulisoma, alafu tukafanyaje? Tukaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msipate taabu. Kilichopo hivi sasa ni sisi kunyang'anywa dini yetu. Hilo ndio lengo. Na mtu akitaka kukuvua nguo siku zote akwambii we vua kanzu yako, la, anaanza kidogo kidogo, shekali, hebu vua kofia, na unaitoa, ndio anakuja huyo, hebu vua kanzu, aanzi huko, anaanza chini, vua viatu, unavuvuliwa viatu, hebu hizo socks Nike hizo unavua, ndio anakuja huyo, hilo pensi, akifika kwenye boxer wamekwisha. Na ndivyo vinavyofanywa sasa hivi. Haikatazwi dini, yani yote, unaanza kidogo kidogo tu vinabanduliwa vitu. Uangalie na hata maulidi haya, maulidi limekuwa tabu. Yani wallahi mtu kasoma kaelewa, zogo lake kubwa maulidi. Ndio shehe huyo tena anayatafutia njia kweli kweli, na kila akiingia mwisho mwenyewe anasema basi nimekosea maulidi. Lakini bahati mbaya na sisi imetupata, hata sisi hiyo Barazanji hiyo kabla haijakataliwa huko na ambao hawajaielewa sana, sisi wenyewe tulioielewa sasa hivi pia tunaikataa. Kwa staili gani? Milango mitatu na nusu barazani. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, ule wa nne wanasema kiduchu basi. Na kuna maulidi zingine unakwenda ni milango miwili tu, wa kwanza na wa nne, tunaanza kuvuliwa nguo. Hapa najua kuna walimu wengi hawajui mlango wa tano wala wa sita wala saba. Ukiweka wanakwambia miwani imevunjika. Walimu wallahi wa madrasa, mlango wa tano hapa Barazanji au jamani, hamuoni Barazanji zinatupwa? Hamuoni Barazanji zinatupwa?
Mtu anaisema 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 anaitupa, amuoni. Mnachukua nini cha kufanya? Hebu rudisheni Barazanji basi, nyonye Barazanji. Wallahi billah. Wanaanza Barazanji, ikishamalizika watakwenda katika Simti Dirar. Ikimalizika itakuja katika Dibi. Wakimaliza watakuja Adhiyaul Lami. Hunaka kutubul mawalid, watakifuata kimoja baada ya kingine. Sisi wenyewe tunatakiwa kwanza tuje. Mimi ningependa msimu wa maulidi wa mwaka huu, maulidi, mashekhe mpo, shekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya, na mimi ndo nani? Nishasahau nani? Walidi Alhadi. Mmefahamu? Maana unajua wakati mwingine kuna mtu aliwahi siku moja akapata matatizo. Sawa Waswahili hao bwana. Waswahili, mtu akiitwa Idi ujue mwanamume, Mwanaidi mwanamke, Hamisi mwanamume, Mwanahamisi mwanamke. Sawa sawa. Akafikia jeshi, kabla hajasafiri katokea mwenyewe mwanajeshi, akasema mwanajeshi, mwanajeshi, mwanajeshi. Ndio mimi nishajisahau, mimi sijui ndo nani sijui. Sasa kwa pamoja, mimi binafsi ningependa sisi watu wa Dar es Salaam, watu wa tarika za Maulidi, yasiwe maulidi yetu nusu. Mwaka huu tuanze. Vumbi mmeliona hivi, minakasha inawekwa kupingwa hizi maulidi. Wallahi maulidi haki, vyote vilivyomo mle katika Barazanji vyote sahihi. Tatizo ni kwamba tu kila mtu sasa amefikia wakati anajisomea mwenyewe, ndio tatizo tuliokuwa nalo. Ukimwona mtu basi ujue yule kajisomea mwenyewe, kanunua Barazanji akaisoma yeye, na inajulikana kabisa. Mankana shaykhuhu kitabuhu, mankana shaykhuhu kitabahu, kibalaka kinahu, mankana shaykhuhu kitabahu. Sasa au kitabuhu, Sheikh bwana saidie basi jamani. Mtu ambaye anajisomea mwenyewe kitabu chake ukifiri nini? Makosa yake. Mtu akijisomea mwenyewe makosa yake huzidi. Kajisomea tukakaa kasoma mwenyewe. La, lazima upate nakla kwa wenyewe, alafu kutoka pale ndo kapinge. Ukinunua tu kitabu kisha ukaenda kusoma mwenyewe, sisi kwenye dini ushavuruga. Huna capacity hiyo. Kuwa na adabu, kunja miguu mbele ya wenyewe wakusomeshe. Huwezi ukaelewa maneno hayo wewe. Nirudie hayo maneno. Ukimwona mtu anapinga kitabu cha mtu, kajisomea mwenyewe, na wallahi atokee aseme fulani ndio mimi kanifundisha kitabu kile, si inaeleweka bwana. Mimi nakipinga kitabu hichi kwa sababu mwalimu wangu ni huyu, huyu ndo kanisomesha huyu, ndio maana anapinga kitabu hichi. Una nakla. Lakini kama unayo nakla waliokusomesha wenyewe, hiyo burda umesomeshwa, bura ukasomeshwa, Barazanji ukasomeshwa, Simtudurar ukasomeshwa, sio umejisomea. Huwezi ukawa na makosa makosa, kwa sababu ilmu hii ni sanad. Ilmu ni sanad, fulani kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, na apinge mtu hiyo sanad katika elimu. Ingekuwa haina haja basi ya kuwekwa maahidi zina nini, ingekuwa haina haja. Hawa waliotupa sanad ndio tunawakalia hapa, tunawaombea Mungu, waliotuonyesha ambayo hamyaoni. Leo mtu anapata tabu hasa neno eti wa min ulumika ilmu lawhi wal qalam, ndio mtu akisema neno hilo ndo kakufuru. Ya salam ya jamaa, aina tadhhabun? Wa min ulumika ilmu lawhi wal qalam, linakutia tabu kumtu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta shamsun anta nurun, kakufuru. Ya Hussein, haiwezekani. Anta shamsun ndo ugomvi, anta nurun. Kuna vitu vidogo vidogo hivi katika mambo ya mushabihati, vitu vidogo vidogo kabisa.
Wewe hujawahi kumwona mtu anatokea kwamba jamaa jiwe huyu, jiwe kweli. Fulani nati nati kweli. Basi itakuwa ina haja kukaa mbele ya masheikh wakatusomesha na vilemba vyao. Tusomeshwe. Bwana, nisomeshe hichi kitu. Kabla hujaanza kuvuruga, hapa kuna nini? Mbona hivi? Na wenyewe wanakwambia isalu tafaquhan wala tasal ta'annutan. Uliza kutaka kujua, usiulize kupinga, utaonyesha ujinga wako mbele za watu. Kuuliza kuna namna nyingi, sio kila swali mtu anataka jawabu. Mtu kakutia kofi jana pa, kisha kesho yule alokupiga anakuuliza sijakupiga wewe jana, ili nalo swali. Si ndio alokupiga? Anakuuliza nikupiga jana eh? Sio swali. Kaa mbele za watu wakufundishe. Kauliza kakusudia nini? Vitu viduchu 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 viduchu. Mwenyezi Mungu atuweke katika haki. Sisi wote ni Waislamu, na Uislamu huu ametuletea Mwenyezi Mungu kupitia kwa mitume yake, akiwa Mtume Muhammad. Kikubwa ni kuwa pamoja, kushikamana, na tusianze kuvurugana sisi wenyewe kwa wenyewe kwa mambo haya madogo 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 madogo. Dua, maulidi, hauli, sio tukae tuambizane tu. Bwana, hapa mimi sijaelewa, hebu nifahamishe, ueleweshwe. Na hatuwezi kwamba kila kinachosemwa kila mmoja akawa na uwezo wa kufahamu. Nishasema mara nyingi neno hili. Bahati mbaya sisi watu wa kisasa twaona na twahisi kwamba kila neno ni letu. Sio kila neno la kila mtu bwana, haiwezekani. Kuna maneno ya watu fulani, we haumo na mimi simo, waache wenyewe wazungumze. Ukiyataka basi uyaende kule kama maji ya dafu, uyanywe mle mle dafuni. Sije ukasikia maneno kufuru hiyo. Ukiona hivyo sio maneno yako. Kama vile ulivyoshindwa kuelewa na kungamua alichokiandika daktari, kwa sababu wewe sio daktari. Mpaka si unaenda pala, anambia unaumwa, lete chupa. Unatoa chupa. Unaenda kuijaza vya kujaza huko. Kisha yule mtu anaitia katika mashine, akitoa anaandika, anakupa yeye mwenyewe, mpelekee yule. Mbona usomi mwenyewe pale? Mbona usomi mwenyewe? Na kile ulichokitoa umekitoa mwenyewe tumboni mwako kwenye chupa, ukampelekea mtu akakitia, kisha anakiweka kule, hana hata sasa anawasha sigara kwanza. Na wanaweza kuandika maneno wewe, kumbe wanakumaliza. Ila wanaandika tena, anaandika hana hata wasiwasi mbele yako hivi, alafu anakupa mwenyewe, nenda dirisha lile kule, unamkuta mtu sengine msichana mdogo tu, moyoni anacheka, mtu mzima na kichocho. Wewe hujakiona. Sio maneno yako, sio maneno yako. Basi mpaka huku kwenye dini kuna maneno si yako, waache wenye maneno yao wakutafsirie. Alam tara anna alam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkum la mu'aqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisabe. Hebu tenda na aya hiyo tu. Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Basi sisi hawaoni hao, sisi tunaiendea ardhi. Na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, tunaifuata ardhi tunaipunguza nchani mwake. Inapunguzwa ardhi. Haya, inapunguzwaje na mkasi? Mungu anaipunguzaje? Nenda katika tafsiri uone watu wanavyotofautiana taawili za aya hiyo. Nenda, ipo Qur'ani, na usende wewe kibubusa, mfate mtu mwenye ujanja akusomeshe. Kusoma ya jamaa hakuna kipimo kwamba sasa mimi nishamaliza kwa sababu naitwa shehe wa mkoa. Nani kakwambia maneno? Shehe wa mkoa endelea kusoma. Shehe wa wilaya soma sana. Tena hapo ulipofika ndio sana. Si ndio shehe wa wilaya, shehe wa mkoa, shehe wa kata, imamul masjidi, ustadhu. Soma sana ustadhu. Khalifa, soma sana khalifa.
Hilo nalo ni tatizo. Inafika pahala unasema hapa mimi nishafika mwenyewe, mimi shehe wa mkoa. Una tena ujanja wa kwenda kutafuta ujanja zaidi kwa watu. Alimu nas man yajma'u ilma nasi ila ilmi, mwanachuoni katika watu ni yule anakusanya elimu za watu kutia katika elimu yake. Lini? Kwa kiasi gani? Haya masala adadi, mutawasitwa, thanawi, jamia ni mipango tu, sio ndo ukishafika jamia basi. Tena nishawahi kumsikia mwanachuoni mmoja anasema tatizo la hivi sasa mwanachuoni, sisi tulisoma katika jamia, wenzetu wamesoma katika jamia. Sijui inafahamika, naeleweka sijui eh? Walaisa dhakar kal untha, sisi tumesoma fil jamii, wenzetu wamesoma katika jamia. Umeona kazi hiyo? Basi wanatoka vile. Haya, watajua wachache. Unaona hapo tumeachana, wengine hawaelewi tofauti ya jamii na jamia. Ni mipango tu, huyu kamaliza jamii, huyu kamaliza jamia, lakini endelea kusoma. Inna amrana hadha min almahdi wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Usione kwamba mimi basi. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub, Mungu amrahamu rahmatan wasi'a wanafana biulumi, anasema kuna namna za usomaji. Kuna kipindi mtu unakuwa hujui kabisa pale, anasema wakati unasoma hamna matatizo, lakini kuna daraja sasa ukifika ya katikati, mwenyewe anaita masqat, inaitwa kwa sababu hapo watu wanaanguka wengi. Ni kipindi gani? Ni pale unapoanza kungamua fa'ilu marfuu, hal mansubu, mubtada'u marfuu, fi'lu mudhari mu'rabu. Umeelewa? Ukianza kujua jua vitu hivi na abiati unazo ayun kama wa u'ribat ma lam tudhaf wa sadru wasliha dhamirun inhadhaf. Umehifadhi hifadhi Alfia bin Malik, unazama katika sijui lamiatul af'ali, habbat wa dharrat sijui nini wasema, wajhani fihi min ahsibma wa ghirta wa hir tan'imba ista ya istaulah ya biswahila wa afridil kasra fi ma min waritha wa wali warima wari'ta ma wafikta hula wathikta ma wariya almukhu wa adim kasran li'aini mudhari'in yali fa'ala dhalwawi fa'an aw liya aynan aw ka'ata kadha mudha'af laziman kahanna tala. Sio maneno ya kijini, swarfa hiyo. Hiyo swarfa. Tuonane onane tuambiane nimesema maneno gani hapa. Sasa mtu akishafika level hiyo sasa kujua habbat wa dharrat ajja karra hamma bihi wa amma zamma sahha malla aizamala, akitoka mbele za watu huyu anakuwa mkorofi sana, kwa sababu ana vitu wenzake hawana, na wengi wanaanguka akishafika daraja hiyo. Wengi akishafika pale sasa anavuruga, kwa sababu akija kama hapa peke yake anasema maneno anajua peke yake, basi anaota majipu anatembea hivi nini, mimi shehe, wewe shehe bado ondoka sasa hapo uende huko. Kuna daraja ukifika, ukishaona una wasiwasi hata kutamka mbele za watu harfu moja, jua wewe unaanza kujua sasa. Unaogopa ogopa, umesoma mpaka inafika pahala sasa, kabla ya kusema unafanya bahthi ya kutosha sana. Neno hili nikilisema ndio hivyo hivyo wenzangu wanavyojua. Ukiona umefika hapo, ujue wewe sasa unaanza kujua. Lakini kabla hujafika hapo, ukiona kile ulichokuwa nacho ndio hicho hicho. Sheikh Muhammad Ayub anasema kuna mtu siku moja aliona nani yule kipofu, alikaa muda mrefu, Mungu akampa macho pap. Siku ile alipofungua akamwona kuku, kisha Mungu akayachukua macho yake. Basi ikawa kichwani mnyama aliyomuona kuku peke yake. Basi akikutana na mtu sasa, bwana nimeona tembo mkubwa kama kuku, ujue ndio huyo kuku tu huyo umemuona kuku. Kuku na tembo wapi na wapi? Sasa wengi katika sisi tuendelee kuwaombea Mungu hawa watu. Wametusaidia sana, wametuongoza sana, wametufanya tumekuwa watu. Lau si wao ingekuwa tunatembea hali ya kuwa tumevaa suti lakini tuna mikia nyuma.
Lau si wao tungekuwa tunavaa kanzu zetu hizi, lakini tuna masikio kama ya punda na sungura. Lau si wao tungekuwa tunatembea hali ya kuwa tumevaa vilemba na miaruma, lakini tuna meno kama ya paka na mbwa na simba na kucha. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia na awalakinie hoja zao, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya pepo, na wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Aifungue ardhi mbingu kwa roho zao wao na sisi, kwa baraka za watu wema sote atukusanye nyuma ya kisima cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate kunywa haudhi yake, ili tuwe ni watu tuliorudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu zishasalimika. Wama alaina illa albalagh mubin wal afwa minkum. Kwa kurefusha, wakati mwingine kuna vitu ukigusa unajikuta unasema tu, mnisame, nimechukua muda mrefu sana. Shukrani.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.